Mgombea atakayeenguliwa kwa mujibu wa mkurugenzi, yale anayoyasema hakuna.
Chadema wametulizwa kwa wa mkurugenzi
Bwana, hebu tuende taratibu.
Ndio
Huyu ni mkurugenzi wa
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma
mkurugenzi wa halmashauri Bi Mariam Chaurembo
anasema
kwamba Chadema watulie,
anasema kwamba watulie tu Chadema, wasiwe na wasiwasi. Yaani hizi changamoto zinazotokea sasa hivi wakati wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu ni changamoto za kawaida tu, tunatakiwa tuzitatue tu, lakini wasiwe na ule wasiwasi ule wa kwamba kuna mgombea anaweza akaenguliwa.
yani za kawaida sana, kwamba kuna mtu atainguliwa.
Sasa mbona huwa wanasema hivi hivi.
Yaani unajua swali ambalo niko nalo hapa kuhusiana na mkurugenzi.
Ndio.
Ndio
Anasema
Mkurugenzi unajua yeye si msimamizi wa uchaguzi, kama niko sawa.
amewatoa wasiwasi kwamba nyinyi chezeni tu mchezo, mchezo huu wa siasa.
Nyinyi chezeni mchezo, refa niko hapa, refa niko hapa.
Haya yanayotokea haya tunayatatua tu, lakini hakuna mtu ataenguliwa.
Kumpa.
Kwani kuna watu huwa wanainguliwa?
Oh, baba
Umesahau tulikotoka.
Kwa hiyo mkurugenzi kumbe anafahamu.
Jamani. Kwani naye si Mtanzania? Yatokanayo sasa najua.
Na wanaoinguliwa ni kutoka wapi?
kutoka kwenye vyama tofauti tofauti vya kisiasa nchini
Hapo ndo haja. Unajua yeye ni refa.
Kwani pale Tunduma kuna watu wameinguliwa kwenye vyama vingine nje ya CCM?
waliwahi kuenguliwa.
Yaani nilichokiona hapa mkurugenzi amerudi yatokanayo. Amerudisha faili nyuma.
Hapana, mimi nikwambie kauli yake ni tata.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu kauli yake ni tata kwenye eneo hili.
Ndio.
Yeye ni mkurugenzi ambaye kimsingi yeye hapaswi kuwa na itikadi za chama
Ndio.
Kabisa.
kwa nafasi yake.
Atakuwa amezungumza kwa sababu yeye ndiye amepewa dhamana ya usimamizi wa uchaguzi.
Kwa hiyo anafahamu kwamba watu wanainguliwa.
Sasa kama msimamizi lazima atajua tu. Kwa nini asijue?
Maanake kuwatuliza Monkari, kuambia hakuna atakayeenguliwa.
Hakuna mtu akupewa kadi nyekundu hapa.
Yaani
Yani kwa hiyo anajua huwa wanaenguliwa.
ndio tafsiri.
Ndio tafsiri ya binafsi nafikiri.
Anajua.
Kwamba yeye anasema kwamba hakuna mgombea atakayeenguliwa kinyume na taratibu.
Aha.
Kwa hiyo huwa wanaenguliwa kinyume na taratibu.
Kumbe wapo ambao huwa
Na ukienguliwa kwa sasa lazima taratibu zimefuatwa. Kwa mujibu wa maelezo yake.
Kwa mujibu wa maelezo ya Bi Mariam.
Lakini kama hakuna sababu ya msingi ya kuenguliwa, hautaenguliwa.
Huwezi kuenguliwa.
Boksi la kura ndio litakuengua.
Kwa hiyo yale malalamiko pengine sasa nawaza kwamba pengine yale malalamiko ambayo huwa yanatolewa na baadhi ya wanasiasa na hasa wa vyama vya upinzani yana ukweli
Umeanza kuyaamini.
Kwenye kuenguliwa.
Kwenye namna mkurugenzi amezungumza.
Ndio ukweli wenyewe kwa kauli hiyo.
Inawezekana walikuwa wanalalamika. Wanasema mnataka kutuengua, mnataka kutuengua, mnataka kutuengua. Inawezekana. Yeye ndio akasema jamani hakuna mtu ataenguliwa hapa. Kinyume na taratibu.
Bila utaratibu ndio.
Ukienguliwa utaenguliwa kwa mujibu wa taratibu.
Wa taratibu ndio.
Lakini pia kuenguliwa kama unaengua maembe. Umeshawahi kuengua maembe?
Mkurugenzi, habari za asubuhi. Tuendelee na taarifa nyingine.
Tunduma hoye.
Tulitazama gazeti Uhuru kweli.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.